Yes, bado tunaendelea na Enewz kupitia EastAfricaTV na sasa hivi ni time ya mastori ya tano, na leo tuko na mnyama hapa, namzungumzia TID, ambapo Mubenga kuna kauli ambayo alitoa akasema kwamba eti TID hakuna meneja yote ambaye anaweza kumsimamia.
Yes, Mubenga alidai kwamba TID ni ngumu sana kumsimamia mpaka aache mambo yake. Ni mambo gani alikuwa anayozungumzia?
Mambo gani?
Atajijua yeye mwenyewe. Leo kupitia Enewz ya EastAfricaTV tumezungumza na Top in Da TID ambaye anasema kwamba Mubenga alikuwa ni mbeba vyombo tu.
Yaani mnyama sio mtu ambaye unaweza ukamwambia kitu mkakubaliana 100%. Lazima mtagombana, mtavutana. Sasa tunakuwa hatufiki, yani kila siku tunakuwa pale pale. Umenishanielewa sijui? Yani kufanya kazi na mnyama inataka yani mtu awe sijui labda sijui ni mtu wa design gani, labda mtu azaliwe upi. Mimi sijamuona mtu wa kufanya kazi na mnyama.
To get a real management ambayo kama nilikuwa nayo kipindi cha nyuma. Jamaa walikuwa wanajiita UNI Entertainment. These guys were really, really managing me. Kwanza naweza kusema tu mtu kama Abdiel. Huwezi kupata mtu kama Abdiel ambaye anaweza akainvest kwenye mziki kikweli. Sababu alikuwa ananiambia kitu kimoja, if you are TID, unataka sisi tukumanage, stop going out. Stop going doing this. Unataka studio, okay. Anza kujifunza kutengeneza studio, anza kutengeneza beat, ananiachia na studio nijifunze kila siku. Nikamwambia mimi siwezi kukaa ndani Fridays because Fridays napataga zile gigs zangu za 500,000, 600,000, laki ngapi na bendi. Akaniambia you should stop that. You need to brand yourself. So what you want to do? Nikamwambia mimi I need income siku ambazo sifanyi kazi. Akasema basi kila Friday nitamwambia 7 atakuwa anakuletea 200, 200,000. Kwa mwaka yote miwili ambayo nimefanya kazi na UNI Entertainment walikuwa wakinipa kila Friday 200,000 kwa miaka miwili. So we had that opportunity to be managed, na hiyo ndo management ambayo inaweza kufanya kazi na TID, lakini otherwise watu wengine ni njaa tu, hafanyi chochote. Yeye hadi umwambie bwana sasa kafanya hichi, yeye unampa tu sifa na yeye anaitumia sifa vibaya, lakini hana manage kitu gani? You know what a manager is supposed to do? Supposed to have an office, supposed to have a qualification, hawe na vyeti, kasomea marketing, kasomea nini. Sasa manager kaisha darasa 7, alafu anakuambia eti bwana twende kwa mganga. Kweli hapo lazima tukorofishane. Ndio maana unashindwa kila siku unalewa tu, twende kwa mganga, nataka mbuzi babu. Do you think I can buy you? Sasa nitakuona tu ni bogus. Kwanza mimi ndo nakupa pesa, mimi nakupa image, nakusafirisha, nakufanyia kila kitu. Kula, kulala kwako. And then unanishauri ujinga. So hatuwezi kufanya kazi. But lakini once you have strategies za kufanya kazi, kama kweli na kuagiza kazi na wewe unaleta kazi, we can work. Mimi nakwambia management yangu mwisho tu nimefanya nayo kazi, alikuwa tu ni L Single Dubs, au wengine wote ni watumwa tunawatuma. Huyo kwanza sio manager, kazi yake ilikuwa ni kupeleka vyombo na kuchukua vyombo na kwenda kuchukua hela Billicanas. Hiyo ndo kazi yake ya kwanza. Kanifuata, brother, mimi sina kazi ya kufanya, napenda sana kufanya kazi na wewe. Basi that was it. Akaja akawa anapeleka vyombo Billicanas na van, anarudisha vyombo. Siku moja akaharibu van, van ikaharibika, hasara 1,200,000, kanunua engine. Sasa huyu meneja gani anaharibu mpaka gari? Lakini alifanya kazi, kufanya kazi tu kwa sababu alikuwa anataka kupata pesa, apate umaarufu. Mimi watu kama wanakuja kila siku. So yeye tu hapo kama 250. So kama ikashindwa kufanya kazi, kwanza nimefanya kazi mara ya mwisho lini? Sio 2010, sio 2000 na ngapi. Watu washasahau.
Kauli zake za kusema kwamba pengine TID ni ngumu sana kumanage na hakuna mtu ambaye anaweza kummanage.
Yeye amenimanage mimi na nini? Kanimanage wapi? Wewe jiulize. Kazi yake ilikuwa kupeleka vyombo na kurudisha vyombo. Hapo kanimanage nini? Kamanage wapi? Anataka tu sifa aonekane kama manager. Labda alikuwa na manage yule jamaa alikimbia naye kwenye bendi, labda na, lakini mimi kwangu alikuwa so manager, alikuwa ni mtumwa, anatumwa apeleke vyombo, arudishe, akachukua hela Billicanas, that was it. Asungumze tena yeye manager. Manager gani kaisha darasa 6? Shut the shit up. I have to go back home to sleep. Weka manage vyombo. Kazi yake ilikuwa kumanage vyombo na kupeleka na kuvisha na kuvisafisha. That was it. You're dark, you're black, you're pff, that shit.
Nani Mubenga?
Si watu wako namtajia tajia. I need to get changed, man.
Mubenga sio?
I need to get changed.